Kupitia mitandao ya kijamii tumeona maneno mbalimbali yakisambaa kuhusiana na tuzo za sinema zetu zilizofanyika Jumapili ya Aprili 1 mwaka 2018 na kusemekana kuwa kuna baadhi ya waigizaji wamepokea tuzo ambazo hawakustahili kuzipata. So kupitia mtandao wa Instagram waigizaji mbalimbali wameandika maoni yao kupitia akaunti zao kuhusiana na tuzo hizo, ikiwemo Steve Nyerere ambaye ameandika maoni yake kuhusiana na tuzo hizo. Lakini kwa upande wa Mrisho Mpoto ameonekana kupinga kile ambacho Steve Nyerere amekifanya au kukiongea kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mrisho Mpoto ameandika caption inayosema, Steve Nyerere, mbona huna jema ndugu? Uzalendo ni hali ya mtu kujitoa kufa na kupona kwa maslahi ya wengi yenye tija kwa taifa. Nikakusikia kwenye vyombo vya habari unasema uzalendo ni project yako. Tena ukaenda mbali zaidi ukasema nimedandia project yako kwa mbele. Nikahisi tofauti kidogo. Kwa kuwa kilikuwa kipindi cha jua kali kidogo, sasa hivi umeibuka na kuanza kuponda tuzo za sinema zetu ambazo ndio kwanza zinaanza ili kujaribu kurudisha heshima ya filamu zetu ambazo wewe umechangia kufa kwake. Auoni unakatisha tamaa watu wenye nia njema na filamu? Hebu punguza gubu ndugu yangu, angalau tuwe na kitu kimoja chenye heshima cha kujivunia kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji. Zile tuzo zilitolewa kwa wenye umiliki wa filamu na aliyewasilisha kwenye mashindano na sio anayeonekana sana kwenye runinga. Sio lazima apewe unayemtaka wewe Steve. Najua kile kilikuwa kipindi cha jua, hiki ni cha mvua, labda utanielewa kidogo. Wadau na mashabiki wa Bongo Movie, msikatishwe tamaa. Na huo ndio ujumbe ambao ameuandika Mrisho Mpoto kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kusikia kile ambacho Steve Nyerere amekiongea kwenye vyombo vya habari mbalimbali.